Kilonzo, daughter of the late former Makueni Senator Mutula Kilonzo, was this afternoon unveiled to vie for the seat on a Wiper Democratic Party ticket.
Cord leadership led by former Prime Minister Raila Odinga endorsed Kethi to succeed her father. Aaron Ochieng attended the Cord rally in Wote, where the youthful advocate was unveiled, and now reports.
The race to succeed the late Mutula Kilonzo in Makueni Senate seat is off to a competitive start, with the Cord top leadership unveiling their candidate to the Makueni electorates. Cord leaders Raila Odinga, Kalonzo Musyoka and Senate Minority Leader Moses Wetangula were this afternoon in Wote, Makueni County, to drum up support for the daughter of the late Mutula Kilonzo, Kethi Kilonzo. The Cord leadership, fresh from a losing general election in March this year, say the seat belongs to Cord and urge the residents of Makueni to elect Kethi come July 22nd.
Mutampigia Kethi kura? Mutampigia Kethi kura? Wacha inua Wiper tuone.
Naomba sasa nimkaribishe msichana wetu ambaye tunamheshimu with the full blessings ya wazazi. Na mimi nataka nimshukuru stepmother wa Kethi Nduku kwa kukubali kwamba yeye pia atamuunga Kethi mkono.
Sasa tumeleta kesi hapa na tunataka kukaa hapa Makueni tufanye historia kuchagua msichana ya kwanza kuwa seneta katika bunge la Kenya. Mtafanya? Mtafanya? Mimi nataka muonyeshe kwamba nyinyi bado mko Cord.
Kethi's candidature was not clear before today, as she had earlier indicated that she won't be seeking to succeed her late father after her stepmother showed interest in the same seat.
Kwa kweli siku ya leo mimi nimeingia nasari ya siasa. Nasari. Hii ndio siku yangu ya kwanza kuongea mbele ya umati mkubwa kama huu. Asanteni sana kwa kuja. Lakini mambo ya kisheria, mimi si wakili, mimi ni wakili mzuri tena sana. Sipitiki kisheria. Muniweke kama kiongozi wenyu katika Senate Nairobi. Sawa? Mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenyu. Mnawajua?
Ulimuona pale Supreme Court, si alionyesha anaweza? Na kule Senate kuna kazi mingi.
Na tulikuwa pale mawakili wakubwa kubwa kama Amos Wako ambaye alikuwa Attorney General amekaa tu chini, Mutula Kilonzo anakaa chini, na Orengo pia anakaa chini, na kiboko yao alikuwa ni nani? Kiboko yao alikuwa ni nani?
Na kwa hivyo tumekuja hapa na tukakataa kutangaza mambo haya Nairobi, tukasema tunaletea wenyewe. Si nyinyi ndio wenyewe?
Several other candidates, including former members of parliament John Harun Mwau and Professor Philip Kaloki, are vying for the seat. If Kethi Kilonzo is elected on July 22nd to be the senator of Makueni, she will have written history by becoming the first woman elected senator in the history of Kenya. Aaron Ochieng, KTN, Makueni County.